Bwana, we ni mwanafunzi wa kidato cha nne.
Ndio.
Nafikiri kwamba leo mmefanya mtihani.
Yeah.
Je, labda unaweza kusema kwamba mtihani wa leo ule jinsi ulivyofanya nini, ugumu wake na nini, jinsi ulivyoona mtihani?
Mtihani kwa ujumla ulikuwa mtihani mzuri, na nafikiri katika wanafunzi tuliokuwepo tunamaliza mwaka huu, mtihani ulikuwa utungaji wake ni kiasi kikubwa kizuri ambacho wanafunzi wote kimewafurahisha.
Na.
Hakuna kuvuja kwa mtihani.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji hapo performance zetu tuzionyeshe kwa uzuri zaidi.
Sasa je, labda kwamba mtihani mliofanya kwamba ugumu wake, maana kuna mitihani, kuna wengine wanasema kwamba mtihani ni mgumu na nini, unaona. Alafu sasa nini lengo lako na unatarajia nini yani katika mtihani uliofanya?
Kwa kiwango cha mtihani ulivyokuwa ni kawaida sana, haikikuwa kigumu sana wala hakikuwa kwa wepesi sana, ila ni cha kawaida.
Ndio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba una uhakika kabisa wa kusongesha mbele zaidi.
Na uhakika mkubwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Chila.
Nani?
Ashraf Chila.
Ashraf Shira. Bwana, nashukuru sana Ashraf. Asante sana. Jioni. Bwana brother, naamini kabisa umefurahia na jinsi furaha uliokuwa nayo, naamini kabisa una tegemeo la kuendelea kusongesha mbele zaidi katika mtihani uliofanya. Labda unazungumziaje mtihani uliofanya kwa siku ya leo?
Mitihani migumu kiasi chake.
Ni mgumu.
Migumu sana. Kwa kama umesoma fresh, ila kama hujasoma ndio hivyo mitihani lazima itakuwa migumu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba una uhakika kama unaweza ukasongesha mbele mpaka
Mimi binafsi kwa nilichokifanya nakijua niko kiko sahihi. Sasa sijui uko mbele kwa, lakini naamini nitapita.
Sawa sawa. Brother, unaitwa nani?
Edmund Maduhu.
Edmund Madugu. Asante sana Edmund. Nashukuru kaka. Bwana brother, nafikiri kwamba siku ya leo ni siku ya furaha kwako kwa kufanya mtihani wa kidato cha nne.
Ni siku ya furaha kwangu.
Ndio, labda unazungumzia vipi kuhusu mtihani uliofanya kwa siku ya leo na ugumu wake ulikuwa kwaje?
Kuzungumzia kwanza, naanza katika upande wa maandalizi.
Twende kwenye mada.
Maandalizi kwa upande wangu yalikuwa ni mazuri tu, na tunashukuru katika mitihani yetu hii kwamba tumefanya kwa usalama, hakuna kashfa zozote zile kama zinavyokuwa katika miaka iliyopita kwamba pepa zinavuja hivi na hivi zinaahirishwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru mpaka sasa hivi tumepiga pepa salama na fresh, na tuna matumaini ya kufanya vizuri zaidi ikiwa kama Azania shule ambayo kwamba inaongoza kwa kupiga division nyingi zaidi Tanzania.
Kwa hiyo leo umefanya mitihani mingapi?
Leo tumefanya mitihani miwili tu ambayo ni hisabati na civics ambayo tumetoka kumaliza sasa hivi, ndio tunatoka hapa sasa hivi, hata muda haijaisha.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba una uhakika wa kusongesha mbele.
Tuna uhakika tena, yani 150, 1 200 tunapatikana mwaka huu.
Bwana, asante sana, nashukuru.
Asante.
Big up.